Karibu kwenye Kabati la Siri. Jina langu naitwa Amani Omari. Fahamu kijiji cha wachawi kinachoitwa Trasmoz kinapatikana jijini Zaragoza katika nchi ya Uhispaniola. Idadi ya wanakijiji ni 89 tu, wengine wote walikimbia. Kanisa Katoliki limekilaani kijiji hiki na kilishawahi kubomolewa, lakini wachawi wakakijenga kwa siku moja. Trasmoz ni kijiji kidogo sana kilichopo katika milima ya Mikayo mjini Zaragoza, Aragon, kaskazini mwa Hispania. Ni kijiji kidogo tu chenye idadi ya watu wasiofika hata 100. Watu wote katika kijiji hiki ni wachawi. Wanazo alama zao ambazo zimechorwa kwa rangi nyeupe katika kila mlango wa nyumba ya kila mwanakijiji wa hapo. Inaelezwa kwamba kijiji hiki kimelaaniwa na Kanisa Katoliki duniani. Yaani, kutokana na kuwa ni kijiji cha wachawi, basi Kanisa la Katoliki halikitambui wala haliwatambui watu wanaoishi huko, kana kwamba wao wapo katika dunia hii lakini hawajulikani. Kila ikifika mwezi Juni wa kila mwaka, wachawi katika kijiji hiki huandaa tamasha kubwa ambalo hutoa zawadi kwa yule wanayemuita mchawi bora wa mwaka. Kwa lugha yao wenyewe wanaita Buja del Ano, na kila mchawi aliyewahi kupewa tuzo hiyo amewekewa alama maalum katika nyumba yake. Lakini pia katika maonyesho hayo kuna dawa ambazo huuzwa kwa ajili ya mambo fulani hivi ya kishirikina. Mwandishi mmoja wa BBC aliwahi kufika katika kijiji hicho mwaka 2016 kwa lengo la kujua ukweli, na alikutana na Lola Luis Diaz. Huyu ndiye alikuwa mchawi bora kabisa wa mwaka huo ambao ulikuwa ni mwaka 2016. Alipoulizwa kuwa unapaswa kufanya nini ili uibuke mshindi wa mchawi bora wa mwaka, Luis alimjibu, ni wazi kwamba lazima uwe na ufahamu mkubwa wa dawa za mimea, lakini muhimu zaidi, lazima ushiriki katika historia na uendelezwaji wa vitu vyote vinavyohusiana na Trasmoz. Kuwa mchawi leo ni beji ya heshima. Taarifa zinasema kuwa Kanisa Katoliki lilikilahani kijiji hicho toka miaka mingi sana iliyopita, na licha ya kwamba kulikuwa na idadi ya watu zaidi ya 10,000 katika karne ya 15, lakini watu wote walihama na hadi kufikia mwaka 2018 kulibaki na watu 89 tu ambao wote walikuwa ni wachawi. Miaka ya nyuma katika karne ya 13, majengo yote katika kijiji hiki yaliwahi kuharibiwa kwa kuvunjwa vunjwa, lakini cha ajabu ni kwamba yalijengwa upya siku moja tu, na mchawi aliyekuwa akivunja majengo hayo anaitwa Mr. Mutamin. Lakini katika kijiji hicho cha wachawi hakuna shule, hakuna huduma yoyote ya kijamii haswa kwa binadamu. Mimi naitwa Amani Omari. Hii ni Plus TV.